Zangu, kama tulivyotambulishwa hapa, niliyesimama mbele yenu ni kama vile ambavyo nilivyotajwa. Majina yangu yasikupe shida wala yasikubabaishe wala yasikuchanganye wala sura yangu isikutishe. Tumaini letu ni karibuni sana siku hii ya leo tunapokuja kutafakari katika hija yetu na tukiongozwa na mwaliko mkubwa ambao tulipatiwa na mchungaji wetu mkuu Baba Mtakatifu kwamba tumaini halitayarishi, ambayo ni maandiko matakatifu yanayotoka katika kitabu waraka kwa Warumi sura ile ya 5. Na sisi tutapita huko huko, na ndiyo maana tunapokutanika kama wanahija, kama mahujaji, ujumbe wetu ni ule ule, tumaini katika mabadiliko. Kumbe sisi siku hii ya leo, mchana huu, tumaini letu ni katika mabadiliko ya kweli, na ndiyo maana ya hija yetu. Kumbe mkumbushe jirani yako, hija ni mabadiliko. Wapendwa mahujaji wenzangu, karibuni sana katika hija yetu leo hii, ikiwa ni siku ya 15 ya mwezi Februari. Na kuna mmoja amenikumbusha asubuhi kwamba kumbe jana ilikuwa ni siku ya wapendanao, Valentine Day. Imekuwa siku nzuri kweli siku hii ya leo. Inawezekana ulikuwa hujui kama mimi, kwa sababu inawezekana hukutakiwa heri yoyote na mtu yoyote. Hilo lisikupe shida, kwa sababu Mungu anakupenda. Mungu katika adhimisho la jubilei kuu ya mwaka 2025 iliyozinduliwa huko Roma na Baba Mtakatifu Francisco tarehe 24 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2024 katika lango kuu la Mtakatifu Petro huko Roma. Kama simulizi na maandiko matakatifu yasemavyo kuhusu jubilei, kwamba neno jubilei linatokana na lugha ya Kiebrania, maana yake neno ya Kiebrania Yobel, ikimaanisha pembe ya kondoo. Chombo hiki kilipulizwa kuashiria mwanzo wa mwaka, kama tunavyosoma katika Agano la Kale, Mambo ya Walawi sura ile ya 25 aya ya 10. Pembe hii ilimaanisha pia mwanzo mpya wa maisha ya kila Mwisraeli. Ilimaanisha kuanza maisha mapya, kuwa mtu mpya, msamaha kwa wote na kwa Waisraeli wote. Kanisa kwa kutambua mahitaji ya watu wake katika ulimwengu wa sasa, Mama Kanisa kupitia kiongozi wake Baba wetu Francisco anaona hitaji lingine la kuwapatia wanakanisa kutafakari mwanzo mwingine mpya wa maisha yao katika nukta wa hali na mazingira walionayo. Lakini hili si jambo la kwanza. Baba Mtakatifu Francisco yeye siye wa kwanza aliyeanzisha kitu hiki. Mwaka 1300 tarehe ya pili ya mwezi wa pili, Baba Mtakatifu Boniface wa 8 alianzisha jubilei ya kwanza ambao mwaka huo aliuita mwaka mtakatifu. Kwa nini alifanya hivyo? Ilikuwa ni mwaliko kwa wanakanisa wote kujitafakari upya, kila mmoja katika makundi, juu ya mwenendo wao katika kuishi na kutenda katika imani yao ndani na nje ya kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kama vile ambavyo Askofu Mkuu Fulton Sheen alitumia katika maneno yake ya Kiingereza kwamba unreflective.
Sio maisha ambayo yanapaswa yaishi. Ndiyo maana Baba Mtakatifu akiongozwa na kuona hitaji la ulimwengu wa sasa anatualika tena. Tangu miaka 2025 tulipo Kristo alipozaliwa kwetu, akaishi kama sisi isipokuwa kutenda dhambi, na akakubali kutuonyesha njia ya kweli kwa njia mbalimbali, akakubali kubatizwa, akakubali kuteseka, akakubali kufa na hatimaye akafufuka kwa ajili yangu na kwa ajili yako katika udhaifu wetu. Anatualika tena tuketi sisi kama wanakanisa na dunia nzima kuona mwenendo wetu, hatua zetu, maisha yetu. Bado tuko katika tumaini lile lile alilotutangazia juu ya wokovu wetu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 aya 15, ambapo baada ya anguko la mwanadamu Mungu anaendelea kumtafuta mwanadamu, anamwahidia mkombozi. Bado tumaini lile bado tunaendelea kuwa nalo. Baba Mtakatifu anatualika akitumia maandiko hayo matakatifu, barua kwa Warumi sura ile ya 5 aya 5, kwamba tumaini halitahayarishi katika hali zetu zote za maisha. Kimsingi, ndugu zangu, sisi watu wote tulipaswa hija hii twende tuifanyie Roma. Siku hii kama hii tulipaswa leo tuwe Roma, lakini mama kanisa anajua mazingira ya watu wake, na ndiyo maana akatoa nafasi katika kanisa mahalia kuandaa mazingira na nafasi. Kile kile ambacho kingeweza kufanyika kule Roma kinafanyika katika mahali petu siku hii na mahali hapa. Kumbe ndugu zangu, sisi hapa katika nafasi ya pekee mchungaji wetu ametuandalia eneo hili la kanisa kuu, lakini la kule Ifucha, kwa ajili ya nafasi hii ya kusali, kutoa maombi na kuanza upya kama vile maana ya jubilei yenyewe ilivyo. Katika jubilei matukio mbalimbali yanafanyika. Sisi katika mwaka huu tumealikwa kufanya hija. Hija ni safari ya kiroho yenye lengo la kutafakari maisha yetu, lakini yenye mwaliko mkuu juu ya mabadiliko. Jubilei hii ya 2025 ilizinduliwa kwa kufungua mlango wa kanisa na watu kuingia katika mlango huo. Kitendo hiki ni nafasi ya kukutana kweli na Kristo ambaye ndiye mlango wa kweli. Mlango wa kweli ambaye ndiye Kristo anajitambulisha mwenyewe, yeye aliye mlango wa kondoo, na anasema na kutoa ahadi kwamba mtu akipitia katika mlango huu ataokoka, na kila mtu atokapo na kuingia kupitia mlango huu atapata malisho ya uhakika. Tunasoma hayo katika Injili ya Yohane sura ya 10 aya 7 na aya ya 9. Anasema, mimi ndiye mlango, atokaye na kuingia atapata malisho ya kweli, wala hatakuwa na upotevu. Katika kuhakikisha
Tunafika ile nitafikia njia
na hatimaye kufika katika mlango huo tupate malisho yetu, yeye anasema sio mlango tu, bali pia yeye ni njia ya kweli kufika katika mlango mkubwa ambao ndiyo Mungu Baba mwenyewe. Tunasoma hayo pia kupitia Injili ya Yohane sura ya 14 aya 6. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu. Mungu ni mwema na kila wakati. Ndugu zangu, katika kuifikia hiyo njia na hatimaye kuona mlango na kwamba huu ndio mlango wa kweli na kufika katika hitimisho, lazima tuwe tayari kutafakari juu ya safari ya maisha ya mwanadamu.
Safari ya maisha ya mwanadamu. Wahenga wanasema maisha ni safari. Ili uanze safari lazima uwe na njia ili kufika hitimisho la safari yako. Katika kutafuta njia hiyo ndipo mwanadamu anakutana na changamoto mbalimbali ambazo kimsingi zinaweza zikamfanya aidha asione njia ya kweli au kupata kigugumizi katika kuiona hiyo njia. Kati ya changamoto hizo ni afya. Tumsifu Yesu Kristo. Afya. Na ndiyo maana siku ya leo tumekusanyika hapa kwa kadri ya taratibu nilivyosema kwamba wagonjwa na walemavu na wahudumu wa afya. Kuwa mgonjwa na mlemavu ni matokeo ya mahangaiko. Yanaweza yakawa ni matokeo ya mahangaiko katika kuitafuta njia hii, katika kutafuta mlango huu ambao katika sura ya kibinadamu tunaita mlango wa mafanikio, lakini katika hali ya kiroho na kiimani ndiyo tunaita wokovu wenyewe. Kuwa mgonjwa na mlemavu, msongo wa mawazo, hofu, chuki na mingineyo mengi zinazomfanya mwanadamu pia aingie katika changamoto na hatimaye kukata tamaa, kumesababisha maumivu pia ya katika watu, vikundi au binafsi, na baadaye watu tunasikia wengine wanajidhuru, wengine kuangamiza wengine, na shida mbalimbali ambazo zinaweza kumpata mtu ni katika kutafuta ile njia na kutafuta mlango ule, hatimaye kila mmoja apate mafanikio anayoyatamani. Yote haya yanasababisha ugonjwa na ulemavu wa kimwili na kiroho. Lakini tunaweza tukajiuliza, hivi mimi ni mgonjwa? Je, mimi ni mlemavu? Wataalamu katika kutafuta maana halisi ya ugonjwa wakaja wakasema ugonjwa ni hali ya mvurugano au mvurugo wa kiutendaji wa kimwili unaoweza kuonekana kwa dalili au pasipokuwa na dalili. Nitarudia. Wataalamu wa afya katika kutoa ufafanuzi wa neno ugonjwa wakasema ni hali ya mvurugano au mvurugo wa kiutendaji wa kimwili ambao unaweza kuwa na dalili au pasipokuwa na dalili. Katika maana hii pia wanakuja kusema ulemavu ni ile hali ya kutotenda katika ukamilifu wake. Wametoa maana fupi tu. Nini maana ya ulemavu? Ni ile hali ya kutotenda katika ukamilifu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Katika maana hizi mbili tukijiangalia mimi na wewe, sote tuko wazima? Katika maana hii ya ugonjwa, je, dalili unaweza kuwa usizione kwa nje, hizo za ndani unazifahamu? Muulize jirani yako, wewe ni mgonjwa au sio mgonjwa? Usimjibu, anajijua mwenyewe. Wakati mwingine kwa kutofahamu dalili za nje tunaweza tukajiona kwamba sisi tuko salama. Leo ndiyo maana hija yetu hii tena nilitegemea hata kwamba uwanja huu wote leo usiweze kutosha kwa sababu katika maana hii ya ugonjwa na ulemavu ni nani anasalia? Tunaweza tukamwona hata anayetuchukulia video hapa kwamba anasimama yuko mzima, lakini naye ni mgonjwa. Nani anabisha?
Mwambie jirani yako inakuhusu hii. Ndugu zangu, kama Zaburi tunayosoma katika Zaburi kwamba mwanadamu hatadumu katika fahari yake. Hii inamaanisha kwamba sisi sote tuko katika mahangaiko. Lakini katika yote, mahujaji wenzangu, tukumbuke kuwa mahangaiko hayana budi kuwepo katika safari yetu. Mahangaiko hayana budi kuwepo katika safari yetu. Kwani kitendo tu cha kuinua macho yetu, kuinua miguu yetu, kuinua akili yetu, kutafuta mafanikio, kutafuta njia ya kweli na kutafuta mlango wa kweli, hapo ndipo mvurugano unaanza katika maisha. Lakini Yesu anatutia moyo, anatuambia kwamba jamani, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda. Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 33. Magonjwa yote tulionayo, mahangaiko yote tulionayo, ulemavu wote tulionao, sio kwamba Mungu hatuoni, la hasha, na wala sio adhabu. Wana wa Israeli kwa kawaida yao wenyewe duniani hapa hapa tayari walikuwa wakimwona mtu wanaweza kumweka katika kundi kwamba huyu ukimwangalia tu hivi ni wa motoni, huyu ukimwangalia tu hivi ni wa mbinguni, kwa sababu ya kazi zao, kwamba kuna kazi ambazo ulikuwa ukizifanya tu wewe moja kwa moja ni motoni, yaani Kiswahili tunasema huwezi kutoboa. Kazi hizo mojawapo ilikuwa ni mtoza ushuru. Ukiwa tu mtoza ushuru wewe hata uhangaike vipi, kwa kadri ya Waisraeli. Kwa sababu gani? Unatoza kitu ambacho ni zaidi. Kundi lingine lilikuwa ni wale watu ambao wachungaji wa mifugo wale, kwa sababu hawana muda wa kwenda kusali, utashika torati lini wewe? Waliamini wewe moja kwa moja ni motoni. Lakini wengine ni wale watu ambao walikuwa wanajihusisha na ufundi viatu, kwamba wewe kila siku unashika ngozi za wanyama waliokufa, moja kwa moja ni motoni. Na ndiyo maana sisi na katika wao waliona kwamba mtu aliyefanikiwa ni aliyebarikiwa, mtu ambaye ana shida yote ni mtu aliyelaniwa. Lakini Yesu anakuja kutuambia kwamba magonjwa sio laana, mtu kuugua sio laana, mtu anapoumwa si kwamba ni laana. Yesu anatufundisha hivyo. Mungu anayaruhusu hayo ili yeye aweze kutukuzwa na sisi tuweze kupata wokovu kwa njia yake kama tukiamini, japo kibinadamu yanatuumiza. Na ndiyo maana katika Injili ya Yohane sura ya 11 aya 4 Yesu anamwambia Martha na Maria juu ya kaka yao Lazaro kwamba anaumwa. Anamwambia ugonjwa huu si wa mauti, si wa kufisha, bali kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya wokovu wake. Injili ya Yohane sura ya 11 aya 4. Katika hija ya leo lazima tutambue kwamba nini ambacho kinatufanya tuwe na lile tumaini kwamba tumaini halitahayarishiki katika ujumbe mkubwa ambao tumepewa na Baba Mtakatifu. Tuangalie juu ya matumaini na uponyaji. Mungu ni mwema kila wakati. Kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba hija ni safari ya mabadiliko.
Tumeacha usingizi wetu. Kuna wengine wametoka mbali, kutoka Igunga huko mbali mpaka kufika huko au Kaliua au wapi huko, lazima uamke mapema. Umeacha usingizi, umeacha kitanda chako kizuri, umeacha blanketi na mengine mengi, ukasema nakwenda kusali. Safari inaanzia hapo. Safari ya hija imeanza hapo. Kumbe katika yote tuliyoyaacha pamoja na shughuli zetu ni kuja kusali, kwamba safari ya hija ni safari ambayo ni ya sala inayotutoa katika hali moja ya maisha kwenda katika hali nyingine ya maisha, katika tunu za kumwelekea Mwenyezi Mungu, katika kile tunachowaza, kile tunachokitenda na yote ambayo tunayokutana nayo. Lazima hapo Mungu apewe nafasi ya kwanza. Ili tufanikiwe katika hija yetu, kila mmoja lazima ajihoji maswali haya matatu. Swali la kwanza, ulipoanza safari kutoka nyumbani ulibeba nini? Hilo swali la kwanza. Ulipoanza safari ya leo, hata kama ulipoanza safari ya kwanza kwamba tarehe 15 na kwenda hija ya wagonjwa, walemavu na wahudumu wa afya, cha kwanza umebeba nini mpaka hapa ulipo? Swali la pili, makusudio yako ni nini kufika katika hija hii ya leo? Na swali la tatu, utarudi na nini nyumbani? Swali la kwanza, ulibeba nini? Swali la pili, makusudio yako ni nini? Na swali la tatu, utarudi na nini nyumbani? Mungu ni mwema na kila wakati. Kuna mwanamuziki mmoja aliimba, simkumbuki jina lake ni nani, alisema ibada njema inaanzia wapi? Nyumbani. Usianze kufikiria kwamba kutoka nyumbani nimebeba sadaka yangu. Usianze kufikiria kwamba katika kutoka nyumbani nimebeba zawadi nzuri nitakayotoa kwa hija ya kipadri na kadhalika. Mungu anataka moyo wako kwanza. Haya mengine ni vifurushi au vifungashio katika kubeba kile ambacho umekuja nacho siku hii ya leo. Na ndiyo maana ulichobeba nacho, ulichoondoka nacho siku ya kutoka kwako nyumbani, usirudi nacho kama mzigo, bali kirudishe kama zawadi utakaporudi nyumbani. Hilo ni swali la kwanza la kutafakari. Umebeba nini kutoka nyumbani? Nia, maombi, sala, lakini makusudio ya kile ulichokibeba, makusudio yake ni nini? Ndiyo maana ya hija. Kuna hija mbalimbali, tunaendaga na Mgongo, tunaendaga Nyakiyoga na kwenda wapi kule Rwanda. Ukimuuliza mtu, aisee, ulikuwa hija bwana? Ndio bwana, barabara ni nzuri, miji ilienda inapendeza, yaani Rwanda barabara ziko safi. Wewe ulibeba nini? Yaani mimi nilihakikisha kwamba nisije nikapata shida, maana nina mgonjwa wa sukari, nilisahau, nilikumbuka vidonge vyangu vya sukari. Swali linabaki, ulibeba nini? Hata leo majibu yanaweza kuwa kama hivyo. Tujiulize, umebeba nini kutoka nyumbani? Moyo wako ni kitu cha msingi sana kuliko mengine yote. Makusudio ya hicho ulichokibeba ndani ya moyo wako ni nini? Na utarudi na nini nyumbani? Kuna watu wengine labda kwa sababu matangazo huenda watu wamepewa na matangazo makanisani au kwenye sehemu mbalimbali. Kuna watu wengine huenda kutoka hapa na mawazo kutoka nyumbani, watasema leo unaenda kupewa miujiza. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu, leo msitegemee miujiza kutoka kwenye mikono yangu. Msitegemee miujiza kutoka labda kwa Hapa au kuamini wengine waliopo hapa, au ushuhuda kwamba mimi nilikuwa siwezi kucheka, sasa nimeenda hija leo, nimegusa msalaba, nimeweza kucheka. Huo muda leo haupo. Na si kwamba leo miujiza haitendeki. Miujiza, Kristo anaendelea kutenda miujiza, lakini miujiza yake anaitenda kulingana na ulichobeba kutoka nyumbani. Mungu ni mwema kila wakati. Muujiza Yesu anaendelea kututendea, kila mmoja kwa hitaji, lakini kila mmoja kwa nafasi yake. Wala leo msitegemee kusikia anatembea huyo, anarukaruka, ameshinda kwa jina la Yesu, ametupa fimbo. Hiyo leo haipo. Lakini si kwamba miujiza haitendeki. Miujiza itatendeka siku hii ya leo katika imani ya kile ulichokibeba na uvumilivu wako ndani ya kile ulichokibeba toka kwa Mungu na imani yako. Tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya 5 aya ya 7 hadithi ya mama mmoja ambaye anaumwa kwa miaka 34. Mama huyu ameambiwa kwamba katika birika la karibu na kijiji chake, asubuhi malaika anakuja anatibua yale maji. Kwa siku anapona mtu huyu mmoja. Sasa atakayewahi kwenda kuyagusa tu yale maji, mtu wa kwanza amepona. Mama huyu kwa sababu alikuwa hawezi kutembea, kwa sababu alikuwa anaugua muda mrefu, akasogeza godoro lake karibu na birika lile kama kisima hivi. Anafika pale anasubiria kwamba sasa huu alfajiri malaika anakaribia. Akisikia kwamba maji yametibuliwa, wakati anasogea kuna mwingine anatoka mbio huko, anatibua, anapona, yeye anafanyaje? Anabaki katika hali ile ile. Sasa Yesu anapita pale, anamuuliza swali, unataka kupona? Majibu yake ni tofauti kabisa na swali aliloulizwa. Badala ya kusema ndio, anasema Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka birikani, kwa sababu kila ninapojitahidi, kwa sababu mimi ni mlemavu wa miguu, kila ninapojitahidi kufika pale, wengine wenye mbio kuliko mimi wanapita. Yesu anamwambia simama, jibebe godoro lako, nenda zako. Anashangaa. Miujiza Kristo anaitenda kulingana na ulichokibeba unapoenda kumwambia Yesu mwenyewe. Changamoto ni kwamba badala ya kujibu swali tunaloulizwa, tunakariri namna ya kuponywa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunakariri namna ya kuponywa. Na bahati mbaya labda usikie kwamba kuna dalili zinazoendana na mtu fulani, na mtu fulani yule alienda mahali fulani akatendewa hiki. Mtasikia kila aina ya kelele, kama ni ndugu, na mimi nipelekeni kule, na mimi nipelekeni kule, kwa sababu ya namna ambayo tuliyokariri kwamba Mungu anatenda kazi katika mtindo huo. Hapo ndipo tunaibuka wale wajanja wanaotumia fursa. Wale mnaokumbuka babu wa Loliondo alitumia nafasi kama hii. Tumsifu Yesu Kristo. Na sisi wengine tulienda eti. Mwangalie jirani yako, ana macho yako yanakwenda au? Mwambie Yesu anaponya. Changamoto tunakutana nayo kama hiyo, tunajikuta tunawaamini watu, vitu au mazingira. Tunaamini madaktari kuliko Mungu, tunaamini waombaji kuliko Mungu, tunaamini wachungaji kuliko Mungu.
Fanya hivyo ndugu zangu, yatatupata mambo mabaya na viboko vitatuhusu. Ukweli huu tunauona pia katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12 juu ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipopewa sanduku la agano, badala ya kumwona Mungu kupitia sanduku la agano, wakaligeuza sanduku la agano kuwa Mungu. Wakawa wanajua kwamba hili ndiyo Mungu. Matokeo yake sasa wakaacha kumcha Mungu, na Mungu akasema ngoja niwakumbushe kidogo tu. Akaruhusu wakapigwa, na lile sanduku lile lile ambalo walitegemea kwamba ndiyo Mungu likabebwa. Wakaanza kujiuliza, na Mungu anaibiwa tena? Mungu alitaka kuwakumbusha kwamba yeye anafanya kazi kupitia vile vitu katika imani kwa Mungu, sio tuviamini vile ambavyo tunadhani vyenyewe ndio vinafanya kazi bila Mwenyezi Mungu. Hata katika hali zetu sisi hapa utasikia mtu anakwambia naumwa, natumia maji ya baraka. Akipewa kidonge hospitali, meze maji ya kawaida, hamna, letena maji ya nini? Tumo hatumo? Sauti kidogo eti. Tunashindwa kuona nguvu ya Mungu, ila tunaamini kwamba maji ya baraka yanaweza kutuponya. Ukiuliza hayo maji yamebarikiwa na nani? Maji yamebarikiwa na nani? Na padri, sio? Kwa jina la nani? La Mungu, si ndio? Kwa nini tuamini maji ya baraka ambayo yanaweza kuponya bila kuruhusu kupitia maji yale tumuone Mungu? Leo tunakumbushwa Mungu anafanya miujiza, lakini anakufanyia muujiza ukiwa tayari kufanyiwa nini? Muujiza. Leo pia tutapakwa mafuta ya wagonjwa. Tumsifu Yesu Kristo. Huwa naona bahati mbaya sana unapokwenda kumpa mpako mtakatifu wagonjwa, kuna wagonjwa wengine wakiwa wanaona wanakataa, lakini kwa sababu mara nyingi mapadri huwa tunaitwa wagonjwa wakiwa katika hali mbaya, unampa mpako mtakatifu, ndani ya dakika moja anamrudia muumba wake. Wanasema mpako huu unafanyaje? Unaua. Sio kweli hiyo. Hakuna sakramenti inayoua bwana. Ni kwa sababu tunaogopa tukiwa na nguvu na hatujaelewa nini maana ya sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Padre atakuja atatupatia hapa tafakari fupi sana juu ya na maana halisi ya mpako wa wagonjwa kabla ya sisi kupakwa. Unatupa tumaini jipya la maisha, na si kazi yake kwenda kuchinja watu. Inawezekana ndio hata mimi naweza nikasema bado na nguvu nguvu, niache kwanza. Lakini maana halisi ya mpako huu ni kutufanya kuwa na tumaini jipya. Kumbe ndugu zangu, tulichobeba siku ya leo isiwe miujiza ambayo inatuonesha kwamba inatuona tunaona katika hali yetu ya kimacho kibinadamu. Hata kuja tu hapa kutoka nyumbani mpaka kuja kufika hapa ni muujiza. Umesafiri kutoka kule ulikotoka mpaka kufika hapa uko salama, ni muujiza. Kutoka hapo Mungu anaendelea kutenda kwa kadiri ambacho kile ulichokibeba. Na ndiyo maana katika hali zetu tusitoke kumwita Mungu ili atuponye. Bartimayo kipofu ni mfano mzuri wa watu wasiochoka kuita katika shida na mahangaiko. Na ndiyo maana hakuchoka kumuita Yesu. Yesu mwana wa Mungu ni rehemu. Hata katika hali ya watu wanasema acha, unampigia kelele bwana mkubwa, yeye hakuchoka kuita, na hatimaye Yesu akaja akamponya na akaendelea kuona. Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 46 hadi ya 52. Kiufupi ndugu zangu, hija hii Itufanye kuwa wapya, itufanye kuwa wapya. Na muujiza mkubwa ambao utakaouona ni ambalo ni hitimisho la misa takatifu, ambalo Mungu mwenyewe anashuka katika maumbo ya mkate na divai, anakuja kwetu kuwa chakula. Na ndiyo maana alisema mimi ni chakula cha mtu akinila ataona uzima wa nini? Wa milele. Tunasoma hayo pia katika Injili hiyo ya Yohane. Kumbe muujiza huo ndio mkubwa katika maisha yetu. Tukiwa na imani, tunapoishi na Kristo, maisha yetu lazima yatakuwa mapya na tutapiga hatua. Nilipokuwa darasa la sita, mwalimu wangu wa sayansi alikujaga darasani, ilikuwa mida ya mchana mchana hivi, akatuuliza, hivi kwa nini tunakula chakula? Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho ya kujiuliza swali hili, eti kwa nini tunakula chakula? Mahujaji wenzangu, kwa nini tunakula chakula? Tupate kuishi. Kwa wanaokufa wote ni kwa sababu hawali. Tupate nguvu. Wasio na nguvu wote ni kwa sababu hawali. Hili swali pia na sisi lilitushinda kama ambavyo ninyi limewashinda. Baadaye akaja na jibu ambalo mpaka leo naitafakari, naona lina ukweli mkubwa na ndiyo jibu sahihi, kwamba tunakula chakula ili tupate mabadiliko. Kuna watu wanatikisa kichwa. Tunakula chakula ili tupate mabadiliko. Naona madaktari wananiangalia, huyu padri huyu anajua kweli? Ukisoma kwenye alimentary canal, kila baada ya kula kuna mabadiliko ya ndani na mabadiliko ya nje, physiological changes. Mtu anashiba, mtu anapata nguvu, sukari inaongezeka, alikuwa goigoi sasa anakuwa na nguvu na mengine mengi. Tunakula ili tupate nini? Tunakula ili tupate mabadiliko. Hija yetu na sisi ndugu zangu, tumekuja kula. Siku ya leo tumekuja kula. Kila mmoja atoke na mabadiliko. Mabadiliko haya yaendane na yale maswali matatu ya kwanza tuliyojiuliza juu ya tumaini na uponyaji. Nimebeba nini kutoka nyumbani? Matumaini yangu ni nini? Makusudio yangu katika hija hii ni nini? Na nitarudi na nini huko ambako ninakorudi nyumbani? Kutoka mpya hapa inawezekana tu kila mmoja akiguswa na kujiona kwamba na kitu cha kufanya mbele ya Mungu, nina kitu cha kumwambia Mungu katika ugonjwa wangu, katika ulemavu wangu, katika kazi yangu, katika udaktari wangu, kuna wakati sijafanya sawa. Kuna wakati kupitia ugonjwa wangu nimemlaumu Mungu. Kupitia ugonjwa wangu kuna wakati nimemkosea Mungu na hata wanadamu wenzangu na kuwasumbua kwa makusudi. Wakati mwingine napaswa nifanye mabadiliko, kama vile ambavyo tunavyosoma, tunavyoimba katika wimbo wetu huu maarufu Mahujaji wa Matumaini, kwamba kama mwali wa moto tumaini langu linawaka. Lisiishie tu kuwaka, Halisi na tunaweza kubadilika na kutoka wapya siku hii ya leo. Mwali wa moto wake na kumfanya kila mmoja kuwa mpya, ila ukiona kwamba giza linaingia, ujue hapo sisi kwetu tunasema wafwa, hali yako nini ni mbaya. Kama vile tunavyosema katika Injili ya Luka sura ile ya 6 aya 42, lazima tuwe tayari kwanza kuangalia hali yangu kabla ya kuangalia giza la mwenzako. Toa boriti iliyo katika macho yako ili uweze kutoa kibanzi kilicho kwa jirani yako. Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 42. Tumsifu Yesu Kristo. Katika hali ya kuangalia, unajua tunaweza kuwa tuko hapa, unamwangalia jirani yako unasema, mimi labda na afadhali kuliko huyu, si ndio? Ukiona mwenzio labda mguu wake hauko sawa, haushirikiani na mwenzake anapotembea, labda anatumia miguu minne, unasema mimi afadhali bwana, mimi naweza kuruka mwenyewe japo natumia vidonge kila siku. Mwingine anasema mimi afadhali ya huyu. Kuangalia wengine kabla ya kujiangalia sisi. Kuna watu fulani hivi majirani walitofautiana nyumbani, ilikuwa siku ya Jumamosi. Kwa bahati mbaya, bahati njema, Jumapili wakajikuta wamekaa karibu, mmoja benchi la mbele na mwingine linalofuata. Sasa kwenye sala ile na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, huwa tunasaliji na muungamia Mungu Mwenyezi. Hapo huwa tunapiga nini? Sasa yeye akageuka kwa mwenzake akapiga kifua, umekosa wewe, umekosa wewe, umekosa wewe. Hii changamoto pia inatukuta kujiona kwamba wewe una afadhali kuliko. Mwambie jirani yako, hata wewe ni mgonjwa. Jambo hili litufanye leo tuwe wapya katika kuangalia umebeba nini nyumbani, kutoka nyumbani, makusudio yako ni nini na utarudi na nini kutoka hapa ukirudi huko nyumbani. Hija hii tusaidie pia tuponye wenyewe kwanza kwa kusamehe na kuachilia yote yanayotusibu moyoni mwetu ili tuwe wapya. Kwa sababu ili tuweze kujaza maji mapya katika kikombe kilichojaa, lazima tuwe tayari kumwaga yale ya zamani. Ili tujaze chai ya moto katika kikombe, lazima tutoe kikombe chai ambayo imefanyeje? Imepoa. Lazima tuwe tayari kuanza upya na yale ambayo yanatusisimua na ambayo tumekusudia siku hii ya leo kuyaacha katika hali zetu. Kila mmoja aliye na hali yake ambayo iliyokuleta hapa. Lakini katika yote hayo lazima tuwe tayari kutenda mema. Lazima tuwe tayari kutenda mema. Mwanadamu sio mkamilifu. Katika kutenda mema unaweza ukajikuta unatenda dhambi. Katika kufikiria kutenda mema unaweza ukajikuta unafanya dhambi. Na ndiyo maana kila wakati lazima tuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, tuwe tayari kwa mabadiliko. Katika hali yako ya kuugua, katika hali yako ya kutoa huduma, unaweza ukajikuta unatenda dhambi kutokana na mazingira yako, kutokana na wale watu unaowahudumia. Tusichoke kukubali mabadiliko, tukitambua kwamba sisi wote ni wadhambi. Na ndiyo maana maandiko matakatifu yanatukumbusha Mhubiri sura ya 7 aya 20 inatukumbusha na kutuambia, bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye anafanya mema asipatwe na dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia tunakumbushwa.
Katika waraka wa kwanza wa Yohane ile sura ya kwanza aya ya 10 inayosema kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya sisi tena na kweli haimo ndani mwetu. Lazima hii hija iwe nafasi ya kufanya kuwa wapya. Usisubiri ndugu yangu, wakati ndio sasa. Usisubiri kwamba sasa hija inayofuata sasa ndio utaanza. Ndugu yangu, utakuwa umeliwa wewe. Utakuwa umeliwa. Maana maandiko matakatifu yanasema kesheni kila wakati, hamjui siku wala Hatuombei hivyo, lakini hata baada ya kutoka tu hapo unasema kale kapadri kale tayari akajafika hata nyumbani leo leo tu, kwa sababu kesheni, hamjui siku wala. Na ndio maana leo tumefika hapa tunafanya na kitubio. Usiondoke na mzigo leo, shusha hapa hapa. Huo mzigo ndio unaweza kufanya ukachelewa toharani. Jitahidi leo uondoke uko safi kabisa kwa sakramenti na mazingira ambayo tunayoyapata siku hii ya leo. Mabadiliko yanaanza sasa, na ndiyo maana yule mwanamuziki anaitwa Samba Mapangala alisema dunia tunafanyeje? Dunia tunapita, kila kitu kitabakia, binadamu ni mchanga, itabaki milele ni milima. Wewe ni mlima ndugu yangu, utapita eh? Mwambie jirani yako utakufa tu. Anza sasa. Mabadiliko yanaanza sasa. Kumbe tukumbuke mabadiliko hayo ni katika ujumla wako wa maisha, mwili na roho, na tumtafute Mungu kwa kujishikamanisha naye kila siku na kila wakati, maana Mungu anapatikana na yupo kwa ajili yetu. Kwani wakati mwingine tuko wepesi kuhangaika na mambo ya nje kuliko ndani mwetu. Mfano, tunajenga nyumba, tunanunua magari, tunanunua vyombo vya usafiri. Kabla hatujaanza kuvitumia, tunakuja kanisani, padri, nibarikie gari langu, pikipiki yangu, baskeli yangu. Padri, nimejenga nyumba, njoo nibarikie nyumba yangu. Lakini ukimuuliza, je, wewe unapokea masakramenti? Wewe umebatiza watoto? Anakuambia bado najipanga. Unakubali kubatiza nyumba na pikipiki wakati watoto hujafanyeje? Mabadiliko yanaanza leo. Tusiwe na visingizio. Hii pia ni ugonjwa na ulemavu katika maisha yetu ya kiroho. Tunaweza tukawa na kitu ndani ya moyo wetu ambacho kinaathiri mtiririko mzima wa maisha, na tukashindwa kutambua kwamba je, hivi ni hiki au ni hiki. Lakini lazima tujitahidi kuangalia kwamba mfumo mzima wa kumtafuta Mungu na kuishi na Mungu unaathiri hali yako ya ndani na hali yako nje katika hali njema, na kinyume chake ni vivyo hivyo. Mimi huwa nawaambia namna mfano mmoja ambao unaonesha kile unachokifanya kinaweza kikawa sababu chanya au hasi katika maisha yako na wengine na mazingira yako unayoishi. Nikatoa mfano siku moja, nawaambia watu, ndugu zangu, nilipokuwa naongea na wanandoa mmoja kwamba baba na mama wako ndani ya nyumba wanagombana kwa sababu baba ana msuli, si ndio? Japo siku hizi wakina mama wana msuli wao, wakina baba wanapigwa ngumi eti. Kina baba mnisamehe leo tu, sitarudia tena kusema. Wanapigwa ngumi pia, lakini sio kitu kizuri, sio? Baba anampiga mama, mama hawezi kujitetea kwa sababu anazidiwa nguvu na baba. Anatoka ndani mle analia, chumbani analia. Mtoto wake wa kike yuko jikoni anapika pika tumboga pale, au anaangalia sufuria au chungu ambacho kimepikwa pale, kwa sababu mama ametoka na hasira ndani nyumba ya amepigwa na hawezi.
Hija ni mabadiliko. Kumbusha tena jirani yako, hija ni mabadiliko. Leo pia tuko na wahudumu wa afya eti. Wahudumu wa afya mpo? Manesi oye! Madaktari je? Safi sana. Hapa kuna mambo mawili. Kuna wahudumu wa afya na wataalamu wa afya. Ni vitu viwili tofauti. Wahudumu wa afya na wataalamu. Mhudumu wa afya, sisi sote hapa ni wahudumu wa wataalamu wa afya ni wale ambao wameenda shule kusomea, sio? Kwa ajili ya kitu fulani, si ndio? Kwa mfano, mama nyumbani anapobeba mtoto wake anatambua, mbona jana alikuwa analia hivi, leo halii hivi, anatambua kuna nini? Kuna shida. Huyu ni mhudumu wa nini? Sio lazima awe mtaalamu wa afya. Kumbe mhudumu ni nani? Ni yule mtu ambaye anatunza na kutoa nini? Huduma. Huyu anaitwa mhudumu wa afya. Sasa ila mtaalamu ni yule kabisa anayekwenda shule kusomea kitu fulani katika nini? Idara ya nini? Sasa sisi mhudumu wa afya sio lazima awe mtaalamu wa afya, ila mtaalamu wa afya lazima awe mhudumu wa hapo. Nimekaa vizuri eti? Wewe uliye mtaalamu wa afya moja kwa moja unaitwa mhudumu wa nini? Mhudumu wa afya. Lakini huyu mhudumu lazima uwe na sifa zako pia, ujue moja, wajibu wako. Lakini pili, lazima utende wajibu wako kwa upendo. Mambo sifa kuu mbili hizi, katika sifa nyingine nyingi, hizi kuu mbili hupaswi kuzikosa. Kwanza, ujue wajibu wako katika huduma hiyo, wewe mtaalamu na mhudumu wa afya. Pili, lazima utoe huduma yako kwa upendo kwa wale ambao wanahitaji huduma hiyo. Kwa sababu gani? Ukitumia utaalamu tu bila kuwa na huduma ndani yake, utakosa upendo na hivyo kushindwa kumfanya mgonjwa ajisikie salama anapokuwa anapata huduma. Watu wanapokuja hospitali, sio wote wana magonjwa ya ndani, wengine wana magonjwa ya nje, na wengine sio wote wana magonjwa ya nje, wengine wana magonjwa ya mwingine akifika tu ile neno tu kumwambia karibu, anahisi kama amefanyaje, amepona. Ukimgusagusa tu, acha kuangalia daktari leo mpaka amenigusa, alafu unampa panado, anafanyaje? Arudi nyumbani, anasikia raha kabisa. Kumbe huduma hii lazima itolewe kwa upendo. Katika ulimwengu wa leo, wataalamu wengi na wahudumu wa afya tumeangukia kwenye magonjwa makubwa. Badala ya sisi kuwasaidia wale walio wagonjwa zaidi, sisi tunajikuta tuko wagonjwa zaidi kuliko wagonjwa tunaowahudumia. Hii ni kwa sababu tunathamanisha utaalamu wetu kwamba ni kitu cha thamani sana kuliko afya za watu, na matokeo yake tunapokuja kugundua kwa tulitumaini kwamba katika kuthaminisha ile utaalamu wetu tunaweza tukote kupitia ile huduma yetu au utaalamu wetu, na matokeo yake tunapokuja kushindwa kufikia ndoto zetu kupitia ile utaalamu wetu, hapo ndio changamoto zinaanza, kwa sababu tunajali maokoto zaidi kuliko mambo mengine. Tuko bize na maisha mengine. Hii inakuja kwa sababu gani? Tunaonekana tuko bize na kazi ya utaalamu kuliko yule ambaye aliyetupatia nini? Utaalamu wenyewe. Madaktari wengi na manesi wengi hawaendi kanisani. Uongo uongo? Madaktari, msije mkaniadhibu, nasema tu hapa hapa kwamba madaktari na manesi wengi hamwendi, na Yesu asikie hapo. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanafikiri tena, mwingine anahakikisha kabisa sinahudumia watu wake Mungu. Ndugu yangu, siku itakapoitwa ile parapanda, raha ya milele umwangazie, si ndio? Utakuwa peke yako. Lakini kuna wakati mwingine wanajiuliza kama tunaweza kuomba Pia kupata hiyo nafasi ya kwenda kuomba mtu akusaidie kwenda kusali. Kwenye nyumba zetu za ibada tuna madhehebu mbalimbali. Kuna wale wa Sabato wanaosali Jumamosi, kuna wale wenzetu Waislamu wanaosali Ijumaa, kuna wale ambao wanaosali Jumapili. Tena Jumapili kuna wale ambao wengine ibada zao zinaanzia saa 4 saa 5. Tunaainisha kwamba huenda taaluma zetu ziko zaidi. Naomba niwakumbushe madaktari leo na manesi na wale wote wataalamu wa afya na wahudumu wa afya, hakuna kitu kikubwa chenye thamani kuliko Mungu. Ukimkosa Mungu, hata hiyo huduma anayotoa bado Mungu hataweza kuonekana, kwa sababu utajipa sifa wewe mwenyewe kuliko Mungu ambaye amekupatia hicho kitu. Lazima tutafute muda wa kumhudumia Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumekosa kile tulichokitaka. Magonjwa yanapungua, tunakosa watu wa kuwapiga, tunajikuta tunaingia sasa kwenye maisha mengine. Kubeti ni ugonjwa siku hizi eti. Wale wataalamu wauingize kwenye aina ya magonjwa pia nafikiri. Saa hizi imekuwa sio bibi, sio babu, sio mjukuu, maisha ni wale wa bibi wanaweza kalia kubeti ndio nini? Kwa Kiswahili tunasemaje kubeti? Kamari. Kamari. Daktari yuko anaangalia, nasoma mkeka. Si ndio? Nasoma mgonjwa yupo, lakini yuko busy kusoma nini? Mkeka. Huo nao ni ugonjwa siku hizi. Tusaidiane sisi kwa sisi, na leo tutoke na maazimio juu ya jambo hilo. Kama alienda kwenye mkeka, anaingia kwenye pombe na mengine mengi hayo, kwa sababu alitaka mafanikio ya haraka, kwa sababu alikuwa na magorofa kabla ya kuingia kazini. Matokeo yake hatimizi wajibu wake ule kwa upendo, anafanya yale ambayo yatakayomfaidia yeye. Kwa hija hii, sisi tunapotazama watu wote wanaohitaji huduma yetu, tuwe tayari kutoa kwa upendo, kwa sababu hata sisi tumepewa kwa jina, kwa nafasi hiyo kuwasaidia wengine. Kinachotufanya tuingie kwenye magonjwa hayo ya moyo, chuki, ugomvi, ni kwa sababu ya huenda ni tamaa ambazo zinatufanya tusiungane na Mungu, bali tamaa zetu zinazotufikisha sisi katika hali zetu za kibinadamu. Na ndio maana 20% aliimba ule wimbo wake, tamaa mbaya. Eti tamaa, unatamani ile ndoto ya kitandani fanyeje? Nitaenda kusikiliza hiyo ile ndoto ya kitandani, wachane nayo, labda unahisi haiwezekani, endana nayo. Unaweza ukaoga ukajenga angani. Tutamalizia baadaye, sijui kuimba nyimbo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni katika hayo tamaa hizo, unatembea hivi, hujaanza kazi, unaona mwenzako anatembea na gari, hujui gari amelipataje. Nikiwa tu nikifika kazi lazima unaanza kufanya mambo ya kuumiza wagonjwa badala ya kuwasaidia wagonjwa. Kwa hiyo sisi Mungu aliyotupa dhamana hiyo tujitahidi. Matokeo yake tunakuwa mtu umemkuta daktari au nesi ana hasira huyo kuliko pilipili. Nesi, habari za leo? Sijaziandika. Daktari, hujambo? Ulinisomesha wewe. Haya yanakuhusu nini ndugu yangu? Si uko hospitali kwa ajili ya kutoa nini? Kwa sababu gani yote anakuwa maneno haya? Ni kwa sababu mtu huyu ana ndoto ambazo haziendani na Mungu na amemwacha Mungu katika mambo yake. Madaktari oye! Manesi oye! Manesi, msinikasirishe. Leo tumesema tunafanya mabadiliko. Tunafanya hija iwe mabadiliko. Lakini lugha za watu. Kuna ukienda kule vijijini, kuna wamama wameshamkariri nesi wao. Akiwa mjamzito, akifika mahali anajua kabisa leo nesi fulani hayupo. Atakuwa anakuja na kamkoba kama mahindi fulani au maharage. Kama yupo Unajisikiaje maneno hayo? Unajisikiaje? Sasa kwa sababu wewe umeshindwa kubadilika, badala ufanye mabadiliko unaanza kumchukia mwenzako. Ananifanya mimi nionekane mbaya, ngoja mtaona. Inafika muda wa kumzalisha, umeficha vifaa vyote. Mama atakufa, akome, anafukuzwa kazi. Inakusaidia nini wewe? Akifukuzwa kazi, mshahara unapewa wewe? Ah, unapewa wewe? Hija ni mabadiliko. Mkumbushe tena jirani yako, hija ni mabadiliko. Tunasahau kwamba tumesomea hayo si kwa ajili yetu, bali huduma kwa hao ambao wanatuijia. Pia tunashindwa kutambua kuwa sisi ni vyombo tu vya kufikisha uponyaji wa Mwenyezi Mungu. Usijitambe na kujiona kwamba bila wewe mambo hayaendi. Wewe umepewa tu nafasi hiyo ya kuwa ya kusimama kwa ajili ya watu wengine, na Mungu amekupa nafasi hiyo si kwa ajili ya nguvu yako. Na ndiyo maana ukienda pale kwenye hospitali ya St. Anna Ipuli wameandika pale, sisi tunatibu, Mungu anafanyaje? Anaponya. Wametambua hilo kwamba wenyewe ni vyombo tu, kwamba na sisi sote tunapita, kama alivyotukumbusha huyo mwimbaji Samba Mpangala, dunia tunapita. Kumbe ndugu zangu, kupitia hija hii iwe moto wakao ndani ya mioyo yetu, sio kwa kuunguza na kuacha maumivu, bali kuunguza na kufanya upya. Maunguzo haya yatufanye sisi tuwe wapya katika maisha yetu, kama vile tunavyoimba katika stanza hii ya wimbo wa Mahujaji wa Matumaini kwamba upole wa Mungu, e Mungu mpole na mvumilivu sana, ututazame sote ili aweze kuzaliwa mapambazuko ya matumaini mapya. Mbingu na dunia zifanyike upya, pitisha ngome roho wa uzima. Mapambazuko haya yaweze kutusaidia tuwe watu wapya, tuwe tayari kuvua utu wa zamani kama vile mwana mpotevu alivyofanya Injili ya Luka sura ya 15. Mabadiliko, alikubali kuvua utu wa zamani akaweza kuvaa utu mpya, akaingizwa katika ile hali ya utoto wa ufalme pamoja na baba yake. Sisi tuvae utu wa upole, unyenyekevu, uvumilivu, kwani uovu, ndugu zangu, haulipi. Gharama ya uovu ni uovu tu. Huwezi ukafanya uovu ukategemea mambo mema. Hata kwa sasa unaweza ukaona unakula mlija mzuri, lakini matokeo ya magonjwa yetu, matokeo ya shida zetu, wakati mwingine ni kutotimiza wajibu wetu au uovu ambao unafanya sisi kutotambua wema wa Mwenyezi Mungu, na tunabaki katika hali ile unatuumiza na kusababishia magonjwa mengine. Kutokubali kubadilika kutoka katika hali zile, na tunajikuta sisi tunaingia katika mahangaiko ya kimwili au ya kiroho. Jana nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha hadithi za watoto kwamba hapo zamani Mungu na malaika mkuu kabla hajaasi walikuwa wanaishi nyumba moja. Ni hadithi za watoto, lakini inaweza kuwa msala. Nyumba hiyo ilikuwa na chumba kimoja na sebule. Sasa Mungu na malaika huyo mkuu walikuwa wanaishi chumba kimoja kule chumbani. Sebule ilikuwa iko wazi. Lakini mawazo ya huyu malaika alipoanza kutaka kumwasi, akamwambia Mungu, humu chumbani tuna banana, mimi ngoja nikae sebuleni. Sasa wakati huo pia kuna malaika wengine waovu wanataka kufanya mapinduzi kule mbinguni. Sasa wakasema leo ngoja tuivamie nyumba ya wakubwa wetu hawa. Siku ya kwanza wakaenda wakaanza sebuleni, wakamkuta malaika yule, wakampiga wakampiga wakampiga, alafu wakaondoka. Lakini malaika kwa sababu alikuwa anajua anachokiwaza ni kiovu pia juu ya Mungu, hakumshirikisha Mungu. Siku ya pili tena wale jamaa wakarudi, wakamkuta huyu bwana yuko sebuleni pale pale, wakampiga wakampiga wakampiga, wakaondoka. Sasa siku ya tatu yule shetani malaika mkuu kabla hajaasi akamwambia Mungu kwamba sasa tupeane zamu, wewe leo ulale sebuleni, mimi nilale chumbani. Mungu akasema sawa. Sasa wakati wanabadilishana kulala huku, huyu Anataka kutuambia anapokuita mabadiliko fanyeje? Kwa Mungu hawezi kusema uje, lazima utakuja, maana utakufa. Siku ya kufa utafanyeje? Litakupata jambo hilo, kwamba mwito wa mwelekeo huu lazima sisi sote tuwe tayari kuitikia sauti ya mabadiliko, tuwe tayari kufanya mabadiliko, kwani tusipofanya hivyo kasheshe yaweza kutukuta. Mwisho, ndugu zangu, mabadiliko sio rahisi hata kidogo. Yanawezekana tukiamua wenyewe. Mungu anatuvumilia na kutupa muda wa mabadiliko, na ndiyo maana katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 63 aya 11 anasema, sifurahii kifo cha mtu, bali aache mwenendo wake muovu aweze kupata kuishi. Yote tuliyoyafanya hayo, Mungu bado ametuvumilia na kutupa nafasi hii ili tuweze kuwa watu wapya. Kwa kukubali kuja kufanya hija hapa, maana yake tumekubali kuwa kufanya mabadiliko. Toka tumetoka nyumbani mpaka sasa, tayari mimi na wewe tumekubali mabadiliko. Magonjwa yetu, shida zetu, ulemavu wetu, utaalamu wetu visitufanye tuwe mbali na Mungu, bali viwe msaada wa kutukusanya mimi na wewe katika tanuru la Kristo mwenyewe linalotupika kuwa watu wapya. Mwanga huo unaotuingia ndani ya maisha yetu usitufanye kutuunguza tukakata tamaa, bali utufanye tuwe wapya katika kutafuta ukweli wa Mungu. Na ndiyo maana katika wimbo ule ule wa Mahujaji ya Matumaini, ile stanza ya tatu anasema, inua macho yako, songa kwa upepo, kaza mwendo, Mungu anakuja kwa wakati. Mtazame Mungu mwana aliyefanyika mtu, maelfu kwa maelfu wanapata uzima. Na sisi vivyo hivyo tusikate tamaa, kwani Mungu ana saa yake. Katika hicho ambacho unadhani kwako ni mzigo, Mungu anasema kwangu ni rahisi. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, kwani nitafanyeje? Nitawapumzisha. Mzigo huo sio mkubwa kwa Mwenyezi Mungu. Changamoto ni kwamba tunaung'ang'ania. Unaambiwa achia hiyo, unasema hii niachie utamu, tema hiyo. Ndio anasema kwamba mtu amekula nyama ya moto, inasema kwamba inaniunguza, tema niteme utamu, meza naungua. Sasa maisha yako tuwe wapi, tuwe wapi? Lazima ukubali kutema ili uweze kuwa mtu mpya. Lazima ukubali kumwaga maji ya zamani ili uweze kupata maji mapya katika uzima na Mwenyezi Mungu. Yesu anatuponya tukiwa tayari, na ndiyo maana kama tulivyosema kwamba kila mmoja ni mhudumu wa afya. Katika hali yako ya kuongea, kutenda, unaweza kumgusa mtu na hata katika hilo likamfanya kuwa na mabadiliko. Sisi tulio wahudumu wa afya, katika kutibu kwetu, katika kuenenda kwetu na kuwahudumia wagonjwa wetu, Mungu anasimama hapo. Lakini tusiwakatishe tamaa kusema kwamba umeshindwa hospitali hii, umetumia hospitali hii, rudi nyumbani tu subiri kifo. Sio kazi yako. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 8 aya 44, mwanamke aliyeugua miaka mingi, tena maandiko matakatifu yanasema ametumia gharama kubwa, ameteswa na mikono ya matabibu wengi, akaenda kwa Yesu akagusa pindo lake tu na mambo yote yakawa safi. Kumbe na wewe usikate tamaa, lazima uwe tayari kuinua macho na kusonga mbele. Tazama, maelfu maelfu wanapata uzima kwa yule ambaye wanayemkusanyikia. Yesu anaendelea kutuponya kama tulivyosema huko mwanzo, na miujiza anaendelea kuitenda kupitia sakramenti zake, sakramenti za ubatizo, sakramenti za Ekaristi, kitubio, mpako. Tunapokea sakramenti hizi na kutufanya sisi kuwa watu wapya. Kumbe lazima tuwe tayari kuungana na Mwenyezi Mungu. Lakini mwisho, tusikate tamaa. Huwa daima napomalizia mazungumzo kama haya, nawaambiaga watu wanaonisikiliza kwamba Lazima tuwe tayari kuangalia nini Mungu anataka kupitia sisi. Na ndiyo maana binafsi mimi huwa nikikumbwa na changamoto nyingi, nikienda kanisani nikasali nikarudi, lazima nifike nifungue wimbo huu wa Jose Chameleone, shida za dunia, acha kulia shida za katika stanza yake ya kwanza anasema kwamba maisha mwendo ni pole, ukipata shida leo usikonde, wengi wako kama wewe, usijali, wacha kulia maisha makali, tizama kwanza uone kesho, usikonde wape vichekesho, kwani maisha itakuwa na matatizo, Mungu atakupa uwezo. Ni wimbo ambao nauonaga anatia matumaini na nimo kuna sala pia katika wimbo huu. Stanza ya pili huwa ninapenda kuimba mwenyewe. Anasema hizo shida usifikirie uko nazo peke yako, labda Mungu anakuletea kesho, huwezi jua kama leo sio yako. Kwa hiyo masikini usikonde, labda kesho utapata. Mungu anapanga maisha karaka, unapanga naye anapanga. Shida za dunia ninakwambia. Jose Chameleone anatufundisha kuwa Mungu pekee ndiyo tegemeo. Yeremia 17 aya 5 mpaka 8 anatuambia tusiwategemee wanadamu, kwani mwanadamu, tukimtegemea mwanadamu ipo siku tutakata tamaa. Na ndiyo tukumbuke kwamba tumesali hija